Pale kale kenye unaniuliza ko kalishanishinda. Wale ni mashetani. Suna nikaishi saa mtoto wa Wanande na Mie nikaishi nao nilikuwa naingia kazi kwenye wanaenda.
Ndiyo. Amina, wakakamata vizuri. Amina.
Mie sikukuwa naficha mikono kabisa, mikono yangu nikainyolosha, lakini sitasema mbonilishi mabaya kwa sababu nienda na watoto mbili nikirudia na watoto tatu.
Ulifika uka.
Hakuna mwaligonjwaka, hakuna mwalibakiaka kule.
Amina, mbaraka.
Ile njo niona kama niliishi bie, lakini yengine ya makuta na chakula ilikuwa ilikuwa magumu.
Ilikuwa kule tayari.
Mwe mwenyewe akusutabihubiri hautatubu.
Ndiyo. Ni tarehe 24 mwezi wa 12 mwaka 2025 ambapo tumepatikana kwenye uwanja mkuu wa kanisa la Nyabibwe. Hapa mbele yangu kuna mzazi ataweza kujitambulisha. Jambo mama, unaweza kutuambia majina zako?
Jambo sana. Kwa majina bananiita Dusabimana Georgine.
Ndiyo. Asante sana. Naona wewe tayari ni mama, unaweza tuambia wewe ni mke wa kina nani?
Mimi ni Madame Pastor Gasore Ernest.
Asante Pastor Gasore Ernest, nadhani ni yule ambaye anaongoza wilaya ya Mbinga na station Buhavu. Sasa mama, naona unayo furaha kwa kweli. Siku ya leo umekula chakula gani? Kwa sababu kwa kweli inaonekana kwamba umekula na umefurahi. Unaweza tuambia tu siri kidogo ya chakula ambacho umekula?
Chakula nimekula ni chakula ya mwili me, chakula ya mbele ni chakula ya Mungu.
Ndiyo, ndiyo.
Mbele ya yote, kama mimi nalamuka, mimi nashukuru Mungu, mimi nafurahiaka sana kwa sababu nakufika kwa hiyo wakati ni kwa neema ya Mungu.
Ah, naam, ndiyo.
Ndio maana nimefurahi sana kwa sababu nimeamka salama.
Amina, amina. Unajua kwa kweli leo hii mtu anapoamka pale na Mungu amempatia maisha marefu, kwa sababu sio kila mtu ambaye anakuwa na hiyo neema. Sasa mama, nasikia wewe tayari ni mke wa mchungaji. Sasa mama, kanisani unafaa kazi gani? Wewe ni mama, ni mke tu wa mchungaji wala kuna kazi fulani ambayo unaifanya kanisani?
Kazi ninayokuwa nayo ni kazi ya nguvu sana, sio kuwa nguvu sana kwa sababu kwa Mungu haiko vya nguvu.
Ndiyo, ndiyo,
Kazi yangu ya kwanza mimi nachunga watoto.
ni kazi kubwa.
Kazi ya pili mimi napokea wageni, na ingine kazi ya nyingine yenye mimi nafurahiaka sana mpaka maisha yangu, kazi ya kuimba.
Amina, amina. Wewe ni mwimbaji.
Mimi mwimbaji.
Ah, unaimba kwenye kwaya gani?
Nipo Bwana Nitume ndio kwenye mimi naimbaka.
Ah, okay. Sauti ya ngapi?
Sauti ya kwanza.
Ah, merci. Sasa ni kitu gani ambacho kilikuwa kinakuvutia unapoimba? Unapoimba ni kitu gani unachoona kuwa ni tofauti na ile maisha ulikuwa unaishi ndani ya kawaida? Kitu gani ambacho kimekukota wewe ukaamua kuimba?
Mimi kitu kilinivuta kwa sababu kuimba, mwimbaji anajisikiaka iko muraha, na chengine tena kuimba kama unasikia maumivu kumwili na kama umehuzunika, ili nakusaidiaka kwa sababu kama unaimba unaingia pamoja na wengine mnaanza imba, unasikia furaha ni nyingi sana tele, unasikia kabisa weye mwenyewe aweze zeeka, aweze gonjwa, aweze kufa, kwa sababu uko muraha na uko naimbia Mungu.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Inaomba unafarijika. Amina, amina. Asante sana kwa kweli, leo tunaendelea kubarikiwa na maongezi ya mama mchungaji wa wilaya Mbinga na station Buhavu. Kwa kweli imekuwa baraka tele kuonana na mama huyu tunapokuwa tukikaribia kumaliza mwaka huu wa 2025. Sasa mama, unasikia watu wengi wanasema kukuwa mke wa mchungaji sio rahisi kwa kweli, wachungaji wanahamahama. Wewe ili uweze kuamua uwe mke wa mchungaji ili kuchukua wakati yapata namna gani?
Mimi kukuwa mke wa mchungaji kwanza mimi sikukuwaka kwanza mudive wa kukamilika, lakini sa
Ndiyo. Ulikuwa unakusanyikia kwenye kanisa gani?
hawa watambera mnaonaga wa
Watengenezaji ndio wanaita watengenezaji, watampera.
ndiyo watampera.
Aha.
Sasa mie sanya nasema sana enda jifunza teolojia bikenifurahisha kwa sababu nilikuwa nasikia jina pasta, mimi nasikia ni jina ya nguvu sana.
Okay. Ndiyo. Hiyo wakati alikuwa tayari amekwisha kukua. Okay, akaamua kwenda soma teolojia.
Teolojia.
Ah, okay.
Kisha na mie nikisikia kabisa omwe nikuwe bibi ya pasta, bikenifurahisha sana.
Amina.
Akaanza enda na mie nikebakia kunyumba kwanza kadogo, lakini nikiamua kuona kubakia mie peke haiko vizuri, na mie nikemfuata kule, nikaona kwa maisha ya kule njo sasa tulirudia nalisha maliza kazi ya kipastere.
Ndiyo. Ndiyo.
Ni kazi ya nguvu sana, kama hauna uvumilivu kabisa.
Ndiyo. Mtu anaweza kushindwa kabisa njiani.
Kama hauna uvumilivu, kwa sababu kuna kwaga vitu vya mingi sana pale.
Ndiyo.
Ni kazi ya mzuri kwa sababu kama uko muyesu ni kazi ya mzuri, lakini ni kuingia na unajua chenye unaingia
Ndiyo. Ndani kuvumilia.
kuvumilia, unatumikia Mungu na Mungu anakusaidia.
Ndiyo, asante sana. Sasa wewe kabla mchungaji awe mchungaji aende kusoma teolojia, mlikuwa tayari na watoto wangapi?
Tulikuwa na watoto mbili.
Mbili. Sasa hiyo muda yote aliyomaliza huko, hiyo kwa kweli ilikuchukua gharama gani? Maisha ilikuwaje?
Maisha ilikuwa maisha ya ngumu sana, ngumu sana, kwa sababu ye mwenyewe hakukuwa na pesa, ni kujiaranje, Mungu anamusaidia na kukifika kiwango ya kumaliza masomo na iko na deni ya kawambi, kwa sababu alikuwa anapendewa sana na Wanande na wazungu na walikuwa wanampenda, wanamfurahia, wakimwacha nafanya defense atalipa nyuma.
Ndiyo. Na watu wote ambao walikutana huko, ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Me Mungu akimsaidia,
Amina. Tayari ile deni mlishailipa.
alitoka ile deni na ilishatoka.
Ah, sasa ulilipaje japokuwa amemaliza masomo? Kwa ufupi kwa kweli naona alimaliza masomo, haiko hatumike, wenda apate tena pesa.
Kwa ufupi,
Ni kanisa iliyomlipia wala ni familia yake wala ni uliweza kufanya kazi fulani ili deni hilo ilipate kulipwa?
Mungu alimusaidia sana kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa anaomba sana na sisi tunaomba.
Ndiyo.
Mungu akusaidia, Mungu wa masikini buhara lake.
Ndiyo.
Kukifika wakati akusema se Mungu alishadusahau, lakini Mungu akudusahau. Ile saa pale pale Mungu alimusaidia, makuta zikipatikana zikitoka kufiridi na kulipa, bagesema sasa hakuna deni na hakuna zenye atalipaka, yeye banamutosha pale pale.
Amina. Sasa maisha hiyo wakati aliyokuwa huko yalikuwaje? Yalikuwaje?
Maisha mimi mwenyewe niliwanaga na Wanande, nikaishi saa mtoto wa Wanande na mie nikaishi nao, nilikuwa naingia kazi kwenye wanaenda.
Ndiyo. Amina, wakakamata vizuri. Amina.
Mie sikukuwa naficha mikono kabisa, mikono yangu nikeinyorosha.
Ulifika ukachapa kazi. Ulikuwa unafanya kazi gani huko, kulima wala?
Tuke kulima mihindi.
Okay.
Banande habajue lima, ni kulimisha bujembe bwapata hivi bwa kidogo sana.
Ah, una ndiyo.
Mimi nikenunua jembe yangu ya kabambi nikelima, bakenijua sana, walikuwa
Okay. Sasa hapo alikuwa anakupatia pesa?
wananipatia mashamba. Hapana, mimi nabasaidia, nikisha maliza basaidia nao wananipatia sasa shamba pembeni yao, na mimi nalima yangu.
Okay, ndio. Na wewe unalima, unapata fulani mazao ya shamba na mnakula na endelea vizuri.
Ndiyo.
Kwa kweli ni kazi isiyokuwa rahisi, kuona majukumu ya maisha ni mengi sana. Maisha yanahitaji pesa, vyakula, manguo, lakini ukasema no, naamua nisumbuke, mume wangu aende soma. Kwa kweli ni uamuzi mkubwa. Kwanza nakushukuru hapo, nakushukuru kwa hiyo. Sasa naona maisha hayakukuwa rahisi kwa sababu pesa zilikuwa zikilipwa huko na marestauration. Sasa baada ya hayo maisha ya masomo, aliporudi ulisikia kumekuwa badiliko fulani katika maisha yako?
Ndiyo.
Ndiyo.
Na siku turejea kurudia, mie nilianzaga sikia mabadiliko ya kwanza.
Ndiyo.
Juu niona kama namaliza masomo, nikaona kabisa ile hali inaisha ya kuishi mubaya.
Amina. Ndiyo.
Lakini sitasema mbonilishi mubaya kwa sababu nienda na watoto mbili nikirudia na watoto tatu. Hakuna mwari gonjwaka, hakuna mwari bakiaka kule.
Amina, mbaraka.
Ile ndio niona kama niliishi bien, lakini yengine ya makuta na chakula ilikuwa magumu.
Ilikuwa kule tayari. Ndiyo. Sasa mama, unaweza kutuambia hii mambo ya kuhamishwa, kwa sababu unaona hata wasichana wa wachungaji hawapendelei kuolewa kwa wachungaji. Unaweza tuambia hiyo inatokana na nini?
Kuhamishwa mbo kila mtu anajisemeaka.
Ndiyo.
Mie kuhama kwangu vinanifurahishaka kwa sababu furaha yenye nachaga mimi nahama na furaha, mimi naweza huzunika kwa sababu mimi natengana na wenye mimi najuana nao, lakini kuhama ni kawaida kwa sababu kwenye mimi nakaa mimi najua ke haiko kwangu, niko natumika, mimi nafanya kazi ilifo nitoke na mwingine aingie.
Okay. Namna gani? Furaha gani? Ndiyo, na umezoea nao tu. Ndiyo. Ndiyo.
na atumike mpaka siku tudapataka siku ya kupumuzika au siku kazi taishaka kinzi siku Mungu adapendaka.
Ndiyo. Ndio. Sasa mama, unaweza tuambia mahali fulani fulani ambapo mliweza kuhamia baada ya kutoka baba alipomaliza shule huko Lukanga?
Hatuyatembea sana.
Ndiyo, alipotoka kwenye shule mliingia wapi? Alihamishwa wapi? Alipotoka kwenye shule alipita anaenda ongoza wapi?
Aliongoza Rumbishi.
Ndiyo.
Tena tugehama tukaenda fasi wanaita Igari.
Ndiyo, hapa karibu na Shanji.
Hapa karibu ya Bishaka, karibu ya Shanji.
Ndiyo, ndiyo,
Tugetoka pale Igari na kwenda Numbi.
ndiyo.
Tumetoka Numbi na kuingia pa Nyabibwe.
Amina, amina, ubarikiwe sana. Sasa mama, katika kazi hii, je, kuna raha tu wala wewe kibinafsi kwa upande wako hata kuna changamoto, kuna matatizo? Shetani unapokuwa umekuwa mke wa mchungaji, hapo hana nafasi kwako wala kuna changamoto?
Bishambulizi haviwezi kukosekana kama mtu angana nasimama kwa sababu tuko chini ya dunia, lakini ni kugombanisha.
Ndiyo, ndiyo,
Unaona kama usitoke mumstari, Mungu anakusaidia unashinda.
ndiyo.
Cha kwanza ni kuramuka, unaomba Mungu kusuda kuwezeshe. Nao tuko chini ya dunia, tena shetani iko nagombanisha nguvu.
Asante sana, tunaendelea kubarikiwa na maongezi. Sasa wewe mama, katika kazi niseme wewe kama mke wa mchungaji, kuna vitisho mbalimbali unavyovipitia ili na wewe usikie ya kwamba kwa kweli umekatishwa tamaa, isipokuwa labda nguvu za Mungu haungeliweza.
Vile vinakuwaka
Vinakuwaka. Unashindaje? Nini nao kusaidia ili ushinde?
Maombi na kuingia kanisa na kushiriki waimbaji, tunashiriki pamoja na kuimba sana.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Amina. Sasa unajua shetani ndiyo anakuja kwenye njia mbalimbali. Zaidi zaidi wanawake ni changamoto gani ambazo wanazipitia katika kazi ya Injili?
Wanawake kazi gani?
No, niseme ni matatizo gani wala vipingamizi mbalimbali ambavyo anaweza kuvipitia, wala wewe kama mke wa mchungaji zaidi zaidi ni vitisho gani ambavyo unaweza kuvipitia sana sana? Shetani zaidi zaidi wanawake anapenda awateke nyara kwenye mambo gani?
Vipingamizi ni vya mingi sana sana.
Ndiyo,
Wachungaji wako na matatizo, wachungaji wanakuwa na matatizo za mingi.
ndiyo,
Kuna wale wataingia nyumbani mwako wanakuya ate pastere tusaidie, na ni kumujaribu.
ndiyo, kwa maombi. Ndiyo, kwa maombi. Hata unajua wanapokuombea hapo unakuwa na tumaini, kwa sababu ni mzazi wa kiimani.
Wanakuya wamoya ni maombi na wengine si maombi, wanarejea kusudi wamuangamizi.
Ndiyo,
Unaona ni matatizo mbalimbali, na vingine vinakuwa huku naviona me Mungu anakuepusha. Me banakuaga na matatizo mbalimbali, na bibi ya mchungaji anakuwa na vizuizi mbalimbali, me Mungu anaendelea msaidie.
anakuepusha. Ndiyo. Amina. Sasa sijui kwa sababu najua hata waimbaji niseme hao watu ambao wanafanya kazi za kuonekana, wale watu ambao wanapenda onekana, kuna waimbaji, kuna hata wahubiri, wale watu ambao wanaenda kwenye jukwaa wanasema sana sana shetani anapenda kuwatafuta. Je, ni kweli wala?
Kama uko muimbaji unaanza jisifu pale shetani alisha kuona.
Ndiyo,
Na kingine cha pili unakuwa mhubiri unaanza jisifu, Mungu shetani alisha kuona.
ndiyo,
Kama unajua uko muimbaji ile ni siri yako.
ndiyo,
Kama unajua unatumikia Mungu ile ni siri yako. Usibitaye na usibioneshe watu kama uko muimani ya Yesu, we mwenyewe onjo unajua kama roho yako inatumikia Mungu.
ndiyo, ndiyo,
Na muimbaji kama anajua ni muimbaji wa mingi wanaenda mbele, isiyo kusema se ni kuimba, kumbe wanajaribu wengine na haiko kuimba.
ndiyo.
Me kama unajua uko muimbaji, Mungu na anajua kama uko naimba pale kabisa hakuna shida. Na shetani na anajaribu mtu mwenye iko munjia ya kujaribia wengine. Shetani hawezi kujaribu na huko mwa ile njia.
Asante sana kwa kweli mama hapa na endelea kubarikiwa unapotusaidia kwa maongezi haya. Nadhani maongezi haya hata pia yataweza okoa roho za wengine, kwa sababu kuna wale ambao wanajua huyu ni mke wa mchungaji, huyu ni mchungaji, hawezi weza kujaribiwa. Hata Yesu alijaribiwa, lakini kilicho cha maana ni kusimama imara kwa maombi, na hapo utaweza kufanya nini? Mtu atashinda kwa kweli.
Ndiyo,
Sasa kuna wakati hata waumini wanaweza katisha mtu tamaa, wanaweza katisha mchungaji wala mke wa mchungaji tamaa. Kwa kweli unasikia kazi na katala.
ndiyo vile vinaweza wezekana, na unafika mbali unasikia kabisa wewe hauko mudunia, au unasema Mungu alishakusahau, lakini tena unarudisha macho nyuma, unaona kama Mungu hakukusahau.
Ndiyo.
Unaingia kwenye kipindi cha maombi tena, Mungu anakusaidia.
Sasa kwa wale watu ambao kwa kweli shetani amewatumia ili waweze kuwa wamekuwa sawa na wewe, wanakujaribia hata kujaribia wale watu ambao wanaishi juu ya Injili, mchungaji wa Kristo, hao watu ambao wanaweza kuwa na hizo njama za kujaribia wacha Mungu, kwa kweli, ili uweze zaidi zaidi kuishi nao, unatumia nguvu gani ambazo zinakusaidia ili uweze kuishi nao? Huenda kuna inawezekana huenda unaweza kuna wajua, kuna wale hata wanaweza kujaribia, unawajua, unafanyaje ili kwa kweli wajisikie kutokuwa naoga, hata na wewe ujisikie ya kwamba ni sherti tu hizo nguvu ya kuweza kuishi nao unazitosha wapi? Kwa sababu ni nguvu kubwa.
Pale kale kenye unaniuliza ko kalishanishinda kale kaswale mie, kwa sababu mie ukisha nijaribu au unanikwaza, kuvumilia vinanishinda.
Ndio, ndio, ndio.
Siwezi kupita ko mimi nakusalimia na roho ya mzuri na ulishanijaribu na ulishanikwaza.
Sasa utamleta yeye kwa Yesu, japokuwa Biblia inasema umsamee mtu kabla haja kuomba msamaha.
Si unaona kuko majaribu ya aina mbili.
Okay,
Kuko majaribu yenye batu wanagonganaka hivi kumacho kumacho, na kuko majaribu yenye nakuyaka ya kiroho, mwingine anajaribu mwingine na habadasogereana.
ndio, ndio, ya kiroho hata, ndio, ndio,
Sa naye nakuona kwa sababu iko jaribu ikuweye, anakosa kwenye ataenda, na we unamuona roho inaanza kuruma pale, umusogereye.
anakosa, anakuwa na oga, ndio,
Na Biblia inabisema kama lijiwe lishapatikana usipige kwa jembe.
ndio. Okay,
Pale wewe tumikia Mungu, usiwaze kibani kuwaza se ule ntamuujisha.
okay, utamtendea tena mabaya, utalipa mabaya kwa mabaya.
Pale ni kumuombea, kama atageukaka atageukaka, abakie kule.
Sasa ndani mwako kwa kweli unakuwa umemsamehe tu, wala ni kusema tuache.
Sasa utasemee mtu mwenye hagusogereye?
Biblia inasema tuwasamehe kabla hawajatuomba msamaha.
Wale ni mashetani. Si unaona? Swate mimi naenda kupatia mfano.
Ndio,
Mfano yenye mimi naenda kupatia, uko na bibi yako.
ndio,
Ulishakuwa na bibi yako, huyu rafiki yako anakuya, banaelewana na ni wawili.
ndio, ndio.
Tena unabijua tena habada kuya kufanya nini? Hada kuya kuomba msamaha.
Okay.
Pale wewe utaenda muuliza se hivi na hivi hivi na hivi. Na utanielezea.
Wewe okay, ni kumwombea, ni kumwombea na usimulipe mabaya kwa mabaya, wala usitende zambi kwa sababu nimekutendea zambi.
Ni kumwombea pale. Ndiyo, pale ni kumsamehe.
Kwa sababu kuna mtu, kwani Biblia inasema nafsi inayotenda zambi ni itafanya nini? Itaangamia. Kwa sababu mtu fulani mimi nimemfanyia kosa, naye anaenda fanyia kosa mwenzangu. Hiyo unaona, wala kwa sababu nimekuiba kitu fulani na wewe unasema utaniiba kitu fulani wala utakiba mwenzangu. Kwa kweli kulipa mabaya kwa mabaya sio vizuri, lakini ni ujumbe mkubwa hiyo kusema umsamehe mtu kabla haja kuomba msamaha ni ujumbe mkubwa sana.
Si ndio?
Mtu asipokuwa na Roho Mtakatifu ni vigumu kwa kweli kufaulu hilo, lakini katika safari hii kuna miba mingi sana.
Tena na chengine, unajua mtu ni mlevi, unajua mtu ni muzini, ni muzinifu, kama hapende acha, usiongee naye, usielewane naye na msitembee pamoja, kwa sababu mtu mwenye hapende kutubu anaweza nawe akakuangamiza.
Ndio, ndio, ndio. Mimi nadhani wakati ya rehema ingaliki, wakati ya rehema ingaliki.
Hatuweze jua, kwa sababu hatuweze jua, hatujue siku na saa, hatuweze jua.
Ndio,
Mahubiri zinapitika, hautatubu.
ndio.
Mwe mwenyewe akosa utabihubiri, hautatubu.
Ndiyo.
Sasa tutaendelea elewana pale ni kukuacha, kwa sababu hatuko naingia mlango mmoja. Usinikate tamaa, nisiende angamia pamoja na wewe, na japo mie sikufanya zambi.
Amba, unajua kitu ya maana ni kuombeana kwa kweli. Katika safari ya kwenda mbinguni ni safari nyembamba, ni unasikia ni njia nyembamba, wachache ndio wanaweza kupita ndani. Hata kuna mifano mbalimbali, watu walijaribiwa, watu wengi wakina Samsoni, watu wengi walijaribiwa. Mtu anaweza kuanguka, lakini kilicho kibaya ni kuanguka hautasimama. Na kuna wale ambao wanaanguka hawatafanya nini? Hawatasimama. Lakini kwa kweli sisi sote tuko kwenye dunia ya dhambi, isipokuwa dunia ya dhambi ni kama tushaenda mbinguni. Wakati dhambi itakuwa imeisha, maana hapo tutakuwa tumeenda wapi? Mbinguni. Ndio maana kwa kweli katika safari hii ni kuombeana wale wa Kristo ambao Baba anawaongoza na wale waimbaji wa Kristo wote ambao unaishi nao, kwa kweli unachukua wakati fulani ya kuwaombea.
Mimi naombeaka kila mtu.
Ndio.
Si cha kwake.
Ndio.
Mimi naanzia kwenye Waadventiste.
Ndio.
Mimi nafika kujama.
Ndio.
Mimi nafika kwa jirani. Siwezi lala na siombee watu.
Amina.
Kwa sababu nikiombea watu na mimi naanzaka jiombea.
Ndio.
Kwa sababu ukitakia wengine salama na wengine watakutakia nini? Ukifanya mabaya na utalipwa mabaya. Kwa sababu unaweza ombea ni baraka na Mungu anakujazia ni baraka.
Ndio.
Kwa sababu maombi ndio ya kwanza.
Okay, sasa tunapokaribia kumaliza maongezi yetu sasa, ikiwa katika hiyo kujaribiwa, unajua mtu fulani ndiye anakujaribia, japokuwa tu wewe ni mlango ili ule mtu tu afe nini, apate majibu, kwa sababu hata kuna nafasi ambazo tunashikilia fasi yeye nashikilia, hata kama nijaribiwe, lakini wengi watafanya nini? Watakuja, watakuja, watakuja. Sasa kwa kweli wanapokuja, japokuwa mimi niko na suluhisho, ni kitu gani ambacho kwa kweli kitakupatia ndani mwako amani ya kusema ya kwamba hata wanijaribie nitakuwa tu mshindi, japokuwa tu kazi yangu inaniruhusu tu niweze kutembelewa na kila mtu?
Taruhusu kukujibu maswali makidogo kwa ile nimeniuliza.
Ndio.
Kushinda ni kwa Mungu.
Ndio.
Lakini sisi wanadamu, kama unaona kitu kitakutenganisha na Mungu, ni kukiacha.
ukiache, Ndio.
Ndiyo. Kusema se mtu fulani mutakoseana aache na utaenda kufika kwako.
kufika kwako, Ndio.
Au nawe kama binawezekana.
Ndio.
Ni mtu mwenye anafika kwako na hata ageukaka akipenda naweza acha.
Ndio.
Juu mtu mwenye anapendaka sikia anaambiliwaka tu limoya.
Ndio.
Na kabla ya kuambiwa limoya nasikia anaacha.
Ndio.
Na kuko mwenye anasikiaka na hata acha. Lakini tunaweza ombeana sisi wote, kama mtu anasikia maumivu kuroho asiweke kuroho, kwa sababu kuweka kuroho ni kuua. Unaweza jiua, unaweza ingia kwa hospitali batakutunza na vitaitika. Ndio maana kutia hadharani njo inakuwaka mzuri. Na kama
mtu mkosa lake ikiwezekana.
Na kama mimi nakukosea au unanikosea, mimi nakwambia viziwere kama
tutase kunichama naniambia
mimi nakwambia viziwere wewe hivi na hivi
tulivu. Ndio.
Vile vinawezekana kama tutajunga pamoja au kama tutatengana kwa usalama, nikwambia wewe ulishanikosea.
Ndio.
Wende uishi kule ukue kwa hakuna shida. Kama hautubu, kama unatubu vile vinakuona.
Okay.
Na mie ulishanikwaza na mie ndabakia hapa. Si hakuna chenye mimi nakupatiaga magharibi.
Okay.
Na busubuhi.
Ndio.
Lakini uishi kwako na mimi ndaishi kwangu. Naye inaweza saidia, kwa sababu watu kama mnakoseana mume anabakia kule kuko saa moya mnaweza geuka, kwa sababu ulishatubu na mimi naenda roho inatulia polepole huko samwa tena tutaongezaka jiunga, Mungu akisaidia.
Asante wasichana wengi mlikuwa na hofu, lakini hapa tuna mama ambaye kwa kweli amefurahia mmewe awe mchungaji. Kazi ya kiuchungaji ni nzuri kwa sababu inamkaribisha mtu kwa Mungu, na ikiwa utafaa makosa, ikiwa unakaribia Mungu, maana ungelikuwa uko mbali ya Mungu ni kama ulishangamia tayari. Kwa kweli Nadhani hofu haitakuwa nyingi. Ni mama ambaye anaweza kuelekeza na akakwambia mazuri mengi na hata mabaya yapo, lakini mazuri ni mengi katika hii kuwa mke wa mchungaji. Sasa mama, una wasichana, kuna yule ambaye unaweza kumtakia hata awe mke wa mchungaji?
Mtoto yeye jana anajichaguliaka.
No, okay. We kama ulikuwa na ile uwezo wa kuoneza mchagulia.
Mbo, mwa hizi masiku mtoto anajichaguliaka.
Ndio.
Hii kazi ni kazi ya mzuri.
Ndio.
Kama nakubali anaweza olewa naye. Kuko sama unaweza sema sasa olewa naye kwenye utaenda nako nakutana juu mtu hajuaje.
Ndio.
Vyote ni kupitia kwa Mungu.
Yeye mwenyewe anamuongoza.
Angekuwa mchungaji hakuna shida, angekuwa mwalimu, angekuwa mlimaji hakuna shida.
Okay. Ndio.
Vyote kama unavitumika na unaongozwa na Mungu, vyote vinawezekana.
Amina. Mchungaji unamwombea katika kazi hii zaidi zaidi?
Na namuombea kwa sababu mbele ya kuondoka ni kuomba, kwa sababu wanaendaka kumachumba za kutengezewa na mikono ya watu.
Ndio. Ndio. Na katika kazi yake kawaida, majaribu unamwombea hata hayo yasimpate.
Tunaombaka nao wanajikaza wanajiombea, kwa sababu mimi naweza kuombea nao haupende na huta nani
Ndio. Ndio. Zaidi ni kujiombea hata na mtu anaombea mwingine. Mama, tunapokuwa tunakaribia mwisho wa maongezi, tunapoendelea tu kubarikiwa, mama, niambie kidogo mubaraka ambayo umekwisha kuipata kwa waumini wa kanisa la Kisabato, mbaraka fulani ambazo unaweza kuwa ulipata kwa waumini fulani fulani wa kanisa la Kisabato.
Ni vya mingi.
Ndio. Ni ya mingi sana.
Ni vya mingi.
Wanakuletea, kuna muda fulani wanakuletea hata zawadi, mazao ya shamba, wanakusaidia kwa muda fulani.
Ndiyo.
Ndio.
Wanaleta hata na wengine wanakuya nizuru na wengine wanakuya tunaongea.
Ndio.
Na kubakia na kukazi ya Mungu ni mzuri, kwa sababu nyumba yangu iweze shinda pale na kufike mgeni.
Ndio.
Na sana.
Unapokea wageni na akakuwa na gojio hata inayoleta odere ya mubaya unaisukula kwa urahisi.
Hakuna shida.
Unaifanya kabisa.
Hakuna shida.
Najua ile inashinda watu wengi, lakini we naona Mungu alikuchagua.
Na ungekuwa na wageni ile ni raha.
Ndio.
Kwa sababu kuko sama wageni wanafikaka kunyumba na ushajisikia kabisa mubaya wakishafika unasikia raha tena inakuya, maongezi zinakuwa za mingi.
Ndio. Umechoka. Ndio. Amina. Ni kila msichana ambaye anaweza kuwa mke wa mchungaji, wala unaona inaomba kuwa umechaguliwa na Mungu ili wewe mke wa mchungaji?
Kinzi banasemaka hivi na balimu ku masomo habakwake sawa sawa.
Ndio.
Me banajikaza wanafundisha.
Hapana. Ndio.
Ile ndio tunaweza sema sasa.
Sasa mtu anaweza kuwa mke wa mchungaji akiwa wa madharau.
Ndiyo.
Wa madharau itakuwaje kupokea wageni?
Anaweza kuwa Watu wawili hababakiake munyumba bako sawa sawa.
Inamaanisha nini? Nataka kusema nini hiyo?
Ukifika baba iko kuko sema baba atakupokea, mwanamke anajendea lala.
Okay. Ndio.
Na ukifika pale na baba alishaenda, ile ni bahati mubaya, hauna bahati.
Sasa ujumbe kwa wasichana wa kanisa la Kisabato ambao wanaogopa walio kwa wachungaji, wanaweza kuwa na neno kwa ajili yao?
Kuogopa ni bure.
Unawakaribisha kwa neno gani?
Kwa sababu hii kazi ni kazi ya mzuri.
Ndio.
Kama wanaingia mwa ile kazi kabisa, Mungu anawasaidia na anawasimamia. Hii kazi ni kazi ya mzuri, ni kazi yenye haina mihari.
Ndio. Okay. Vijana ambao nao wanaweza penda kufanya kazi ya kichungaji, una neno gani kwao?
Ni kazi kwanza, cha kwanza hii kazi kuingia amo ni kuacha tamaa.
Tamaa za dunia,
Tamaa za vitu, unasema se vile vile na vile vile.
mali, nini?
Ile ndio naweza jifunza kwayo, kwa sababu kuko saba mudahama kwenye mudafika mutalala na njala, lakini kwa sababu muko kwa Mungu kesho vitapatikana.
Ndio.
Ukipata utafurahi, kama haupate utafurahi.
Ubarikiwe sana kwa kweli. Wa mama nadhani mumefata ya kwamba maombi ni makubwa sana. Tunapokuwa nyumbani mwetu tuweze kuombea wazazi wa baba zetu, waume zetu, ili wabarikiwe mahali wanapoenda. Wanakutana na changamoto kwa kweli.
Mahali ambapo wanakwenda wanakutanana na kila aina ya shida, lakini tunapowaombea wanaendelea kubarikiwa na Mungu anawasaidia zaidi zaidi. Tujiombee, kwa sababu hata wakuombee, usipojiombea itakuwa vigumu sana. Tunaishi katika dunia ya shida, hata dunia kwa kweli imekuwa nguvu kiasi gani, lakini tujikaze tu, tukuwe na kanuru kidogo, tujikaze, tukuwe na nuru iwe nzuri, tusionekane ya kwamba sisi ambao tumebatizwa ndio wa kunywa pombe, washerati, tunaendelea fanya mambo ya washerati, kutamani wake za watu, kutamani waume za watu, kutamani mali. Tuache dhambi hizo, kwa sababu tusipoziacha tunapoteza tu wakati yetu bure. Mama, neno lako ya mwisho ile ambayo Mungu atakutolea, Roho Mtakatifu atakuja ndani mwako, neno lako la mwisho kabla tuweze kuhitimisha kipindi chetu cha siku ya leo.
Neno yangu ya mwisho, na mie nafurahi kwa sababu tunaendelea ishi pamoja na nyinyi, kukuwa na wakiana wanakuwa na akili walishasoma masomo ya mingi ni mzuri, kwa sababu kama wewe hauna uwezo, wale walisharuka ngazi wanaweza kuwezesha na unafika kukitu fulani.
Ndiyo. Amina.
Mungu nate
Ni Mungu, tushukurani kwa Mungu kwa sababu pasipokuwa yeye hatuwezi lolote.
Mungu aweze kuwasaidia kwa sababu kila chote wanahitaji hapa kukanisa wanawapata nyinyi wawili, na Mungu aweze kuwawezesha na wapatiage maisha mazuri, kwa sababu hii dunia nayo, hii dunia nayo, hii dunia nayo si nyepesi, msipatake majaribu maisha yenu.
Amina, kwa mbaraka. Haututakie kuwa wachungaji? Ndiyo. Haunitakie kuwa mchungaji?
Mchungaji, wewe ndio utachagua, wewe ndio utachagua, yote viko mikono yenu.
Ubarikiwe sana, ubarikiwe sana. Utakuwa umebarikiwa na sauti ya mchungaji kiongozi wa wilaya ya Mbinga station Buhavu. Ni mke wa mchungaji Gasore Ernest. Utaweza kutukumbusha majina zako?
Majina zangu mimi njo Dusabimana Georgine, jina ya watoto 8.
Ndiyo. Mama watoto wangapi tena? Ubarikiwe sana, ubarikiwe na kushukuru sana kuona umeweza kujiunga na Etan Media. Mungu akubariki sana mama.
Na nyie mubarikiwe sana.
Asante, asante.
Ya mingi tutaendelesha siku nyingine.
Asante.